Sema usai, oh, ndugu amekutenga, oh, mabwana amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anakuja kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Watashuhudia ukimwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Tena ni ajabu kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Hallelujah.
Leo ni siku ya mageuzi, sema amen. Kama una amani kwa Yesu, sema amina. Kama ulikuwa una amani, leo unapokea amani kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa una furaha, unapokea furaha kwa jina la Yesu. Kama kuna roho inayokufuatilia leo inakuachia kwa jina la Yesu. Kama kuna roho zilikuwa zinakumiliki leo zinakuachia kwa jina la Yesu. Leo mkono wa Mungu unakuwa juu yako kwa jina la Yesu. Leo kama kuna watu walikulaani, leo utabarikiwa kwa jina la Yesu. Leo kuna mambo yalikuwa yanakuumiza, leo utapokea furaha, utapokea amani. Kama una amani sema amen. Mwambie mwenzako karibu katika ibada nzuri.
Karibu katika ibada nzuri.
Mwambie karibu tumwabudu Mungu pamoja.
Karibu tumwabudu Mungu pamoja.
Mwambie karibu tuseme na Mungu pamoja.
Karibu tuseme na Mungu pamoja.
Mwambie karibu tuzungumze na Mungu pamoja.
Karibu tuzungumze na Mungu pamoja.
Mwambie karibu tupate chakula cha kiroho pamoja.
Karibu tupate chakula cha kiroho pamoja.
Mwambie karibu tupate kinywaji cha kiroho pamoja.
Karibu tupate kinywaji cha kiroho pamoja.
Mwambie karibu tuvishwe vazi jipya pamoja.
Karibu tuvishwe vazi jipya pamoja.
Sema amen.
Amen.
Sema amina tena na tena.
Amina.
Najisikia amani na furaha napokuona ni mzima.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Hebu mgeukie mwenzako mwambie nakupenda.
Penda.
Mwambie nakupenda.
Nakupenda.
Mwambie nakupenda sana.
Nakupenda sana.
Mwambie imeandikwa tupendane sisi kwa sisi.
Imeandikwa tupendane sisi kwa sisi.
Mwambie na mimi leo nakupenda.
Na mimi leo nakupenda.
Mwambie I love you, I love you so much.
I love you, I love you so much.
Piga makofi kwa Yesu.
Amina, amina, amina.
Chukua daftari yako tujifunze maneno mazuri ambayo yatatujenga na kutuvusha kutoka hatua moja kwenda nyingine. Utaandika mstari wa kwanza, utaandika dhambi inakupeleka mbali na mahali pa Mungu. Kwa herufi kubwa, dhambi inakupeleka mbali na mahali alipo Mungu. Sentensi nyingine utaandika ishinde dhambi inayokusumbua. Sentensi nyingine unaweza kuandika dhambi inakutenga na Mungu. Sentensi nyingine unaweza kuandika fanya juu chini kufanya jambo ambalo ulikuwa huwezi kulifanya. Inaendana na ile ishinde dhambi. Wanaweza kawa ni mapacha wanaofanana au wasiofanana kwa muonekano, lakini wote ni wamoja.
Kama umeandika hayo maneno, kwa nini Mungu amenibebesha hili somo? Watu wengi wanafanya dhambi, wanafanya yaliyo maovu, wanaona ni jambo la kawaida kwa sababu hajajua matokeo ya dhambi. Hapo chini katika yale maelezo andika matokeo ya dhambi. Unaweza ukaona uko sawa kwa sababu hujawahi kujiona kwa upande mwingine au upande mwingine. Unaweza usijue namna gani hiyo dhambi inayokuzonga inavyokuletea matatizo, kwa sababu inawezekana haujajua wewe unastahili, wewe ni nani na wewe ni mtu wa namna gani, kwa sababu hujawahi kujiona vile Mungu alivyokustahilisha. Unaweza ukaona uko sawa tu. Na wengi ukiwaambia kuhusu madhara ya dhambi hawaoni kwamba kuna shida, kwa sababu hajawahi kujiona vingine. Kwa naomba uwe makini unaponisikiliza, akili yako ifunguke na moyo wako uwe wazi. Mwanzo 3:1 mpaka 24, sura ya Mwanzo yote kwa ujumla. Tuanze.
Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 24. Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu.
Ndio.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka.
Nisikilize vizuri.
Amen.
Asilimia kubwa wengi mnaanza na Mungu.
Amina.
Wengi mnaposema nimeokoka, nimeamini, nimekubali kumpokea Yesu, mnaanza mkiwa safi,
Amen.
mnaanza mkiwa na ushuhuda mzuri, lakini mnashindwa kuelewa kwamba adui ni mjanja na haachi kufuatilia wokovu wako.
Ndio. Amina.
Angalia, huyu Hawa ni mtu ambaye amekubali kutembea na Mungu, amesikia maagizo ya Mungu, amesikia sheria za Mungu, amesikia maagizo ya Mungu, vile ambavyo Mungu anataka waishi. Lakini angalia matokeo yake.
Ndio, katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse msije mka.
Ndio amesema msiale wala msiaguse msije mkafa.
Nyoka akamwambia mwanamke.
Nisikilize, matokeo ya dhambi ya kwanza ni kifo.
Amina. Jesus.
Watu wengi ukiwaambia ni kifo, wanafikiria mpaka akate roho, wazikwe. Kuna watu ambao shetani amezika vipato vyenu, amezika uchumi wenu, amezika afya zenu, amezika amani yenu,
Jesus. Jesus Christ.
lakini mnapumua, mnaishi bila kujua, wategemea ufe kimwili. Mna mfano wa walio hai lakini mmekufa.
Jesus name.
Angalia matokeo ya maisha yako, na kila unachokiona kilicho kiovu kinachokuwa na nguvu juu ya maisha yako
Amen. Ndio Apostle.
kina mlango wa kuingilia.
Amina.
Inawezekana katobo kadogo, ikawa ni tobo kubwa, inawezekana ni mlango, inawezekana ni kadirisha. Kila mmoja nikupe siri leo hiyo uielewe.
Amen. Amen.
Leo Mungu ameniambia wafundishe watu wangu kuhusu kushinda dhambi, kuhusu kushinda mabaya, kuhusu kushinda uovu.
Amina. Amen. Amina.
Na leo tafuta kushinda, hata kama ilikuwa ni ngumu namna gani.
Amina. Ndio Jesus.
Tundu kadogo jakaona. Kadogo ndio kanasababisha hivyo unavyosema kwa nini hivi. Halo.
Amen.
Na injili kama hizi wengi hamzitaki.
Ndio apostle. Kweli kabisa.
Nalijua kabisa. Wengi hamzitakagi. Mnapenda hapa niseme naona unaenda kuinuliwa kwa jina la Yesu. Lakini nikianza kuzungumzia kipengele cha ile ambayo unaona ni moyo wako, kwa ile ambayo unaona ni furaha yako, unaumia.
Ndio. Ndio apostle.
Ile sio furaha wala sio amani, bali ni mauti, ni kifo.
Amina apostle, amina. Amen.
Leo mwambie mtu madawa ya kulevya ni dhambi.
Ndio apostle.
Anayeishi madawa ya kulevya anakuua hadi kukuua.
Jesus.
Kwa sababu anajua ni vitu ambavyo vinaleta fedha kwake, vitu ambavyo vinaleta matokeo haraka kwake.
Jesus.
Anaona huyu vipi huyu? Mbona nimwangia? Kamwambie mwizi, mwizi acha wizi, anakuacha siku hiyo mnaachana.
Kweli apostle.
Mwambie tu hichi unachokifanya ni dhambi, akuelewi, lakini hajui matokeo yake.
Ndio. Kweli kabisa. Jesus.
Hata ukiiba leo umejenga, umefaulu, kesho ule uwizi utaleta matokeo.
Ndio. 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 Jesus. Amen.
Ndio kanuni ya kimungu.
Amina apostle.
Na tena inawezekana utajikuta kujisahau kwamba haya matokeo kwa sababu ya lile jambo nilikuwa nalifanya sirini, ambapo hakuna mtu alikuwa ananiona.
Ndio apostle. Ndio. Ndio apostle.
Halo, mwambie mtu mlevi pombe ni mbaya, msomee na maandiko yote kama atakuelewa.
Amina. Ni ngumu apostle.
Nimewahi kumsomea baba mmoja yupo Kariakoo pale, mfanya biashara Mchaga mmoja, akaniambia nionyeshe maandiko. Sisi kanisani kwetu tunatumia, ni kawaida, na pia nakaa pale kawaida. Nikamwambia nyinyi ndio maana nasema kanisa lenu sio Yesu, kanisa lenu. Nikamchukulia reference karibu 11, nikamwandikia, nikamwambia soma hizi references, soma maandiko haya ambayo yanakukanya, yanakuambia acha. Aliposoma, aliposoma, aliposoma akasema, mtumishi, kuanzia leo naacha kunywa pombe.
Amina.
Mpige Yesu makofi.
Amina.
Nikamwambia unafanya biashara ili iende, ili ufanikiwe, acha hii.
Ndio. Amina.
Sigara siku ile aliacha, hakuvuta sigara, alikuwa anatetemeka. Angalia, angalia utumwa, angalia matokeo ya dhambi hiyo. Alikuwa anafanya hivi. Akanifuata kijana mmoja alikuwa anauza viatu pembeni, akaniambia, mtumishi, mruhusu avute kidogo.
Amen.
Nikamwambia ndugu yangu ishinde. Akasema leo anatetemeka. Ni roho kamili.
Amen.
Dhambi ni roho kamili ambayo imepandwa ndani yako kwa ajili ya kuharibu maisha yako, kuharibu mahusiano yako na Mungu.
Jesus.
Usiichekelee. Angalia, acha kuvuta sigara, anatetemeka. Hawezi. Nini? Ilikaa kwenye mifupa yake, ilikaa kwenye damu yake, ilikaa kwenye mishipa yake, kwenye moyo wake, anashinda kuiacha. Si umenielewa vizuri?
Amina apostle.
Lakini leo utaishinda kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Nasema leo utaishinda kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna vitu lazima kubali kuviacha kwa gharama yoyote, kwa hali yoyote, havina faida
Amen. Amina apostle. Amen.
isipokuwa vinakuharibu.
Jesus.
Anasemaje?
Anasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda akala, akampa na mumewe, naye akala.
Anasema alipoona ya kuwa akala, ndiyo, endelea, ndiyo, ndiyo, akala, akampa na mmeo, naye akala, wakafumbuliwa macho Na nisikize vizuri, andika hii message.
Wakafumbuliwa macho wote, Ndio apostle.
Wengi watenda dhambi ni wajuaji vibaya mno.
Ndio apostle. Jesus.
Yaani ni wajuaji vibaya. Yaani ukikuta jamaa kajuaji, kamama kajuaji, kakijana kajuaji, kabinti kajuaji, ujue kuna kitu kiko ndani yake kinamfanya awe mjuaji. Kuna kitu akiishi huyo mama. Ukiona kuna kabinti kana kiburi, kameanza majivuno, ukakuheshimu, kana kuambia mambo vipi plaza, hata kama ni baba yake, kana kuambia habari yako, hata kama ni mzazi wake, ujue kamefunua baba kama wewe, kamefunua mama kama wewe, kwa kanaona ni sawa tu.
Ndio. Jesus.
Barikiwa sana. Leo sikuepeshi jicho.
Amina apostle.
Sema amen.
Amen.
Nataka Mungu akusaidie.
Amina.
Utakuta kapinti kadogo kanakwambia habari yako baba.
Ndio apostle.
Baba usishangae.
Yes.
Usishangae.
Amen.
Ujue aka kana baba kama mimi.
Amina baba. Amen.
Biblia inasema kwa kuwa dhambi ni kitu ambacho ni kijuaji.
Jesus.
Kinajisikia. Fanya research leo. Anzia leo kufanya research. Anza kufuatilia wale wajuaji juaji wale. Utagundua kuna vitu ambavyo vinafanya wewe mjuaji. Tena sio vyema, ni vibaya.
Amen.
Yesu, kila dhambi ambayo iko ndani yako leo itakuachia kwa jina la Yesu. Kama ni dhambi ya mabibi, kama ni dhambi ya kuzimu, leo itakuachia. Kama unaamini sema amen.